Al-Shabaab wanaodaiwa kupanga kufanya mashambulizi wakati wa sikukuu za Pasaka wameachiliwa kwa bondi ya shilingi 500,000 na mdhamini wa kiasi hicho. Watatu hao ambao ni raia kutoka nchi ya Somalia walikamatwa na maafisa wa kitengo cha kupambana na ugaidi, yani anti-terror, katika eneo la Kisauni, kaunti ya Mombasa. Hii ni baada ya ripoti ya ujasusi kutoka kwa wananchi kuripotiwa katika vyombo vya kiusalama.
Watatu wa kundi la wanamgambo la Al-Shabaab wameachiliwa kwa bondi ya shilingi 500,000. Osman Ahmed Hassan, Mohamed Ibrahim Hassan na Hussein Ibrahim Hassan ambao ni raia kutoka Somalia wanadaiwa kupanga njama za mashambulizi wakati wa sherehe ya Pasaka. Hata hivyo, maafisa wa polisi wa kitengo cha kupambana na ugaidi wameomba koti kuipea muda wa kuwashikilia washukiwa hao. Kupitia kwa wakili wa serikali Hilary Shao, aliambia mahakama na jaji mkuu wa Mombasa Vincent Adet kuwa polisi wanahitaji siku 14 zaidi kukamilisha uchunguzi dhidi ya watatu hao.
So mine is just to ask you questions for the court to appreciate whether you really need to be given those 14 days.
Just proceed, just proceed.
Thank you.
Katika hati yake, Jackson Katana, afisa wa kitengo cha kupambana na ugaidi, alifahamisha mahakama kuwa simu za washukiwa zimetumwa katika makao makuu ya kitengo hicho jijini Nairobi.
Days were granted. Received the correspondences from the Kenyan embassy in Somalia in relation to the respondents that you had requested. Their mobile phones, Your Honor, were forwarded to ATPU headquarters. They have a forensic lab.
Watatu hao waliagizwa kuripoti kwa polisi wa kitengo cha kupambana na ugaidi kuanzia Jumatatu hadi tarehe 21 mwezi ujao, kesi hiyo itakaposikizwa tena. Bellamy Boson, Look Up TV, Nairobi.